Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanatazama Chimbo la Hip Hop. Niko na mwanangu Black Ninja.
Oi.
Tukuza familia, tunajua kuchana sana, tunajua kuvaa sana. Mzangu vipi kwanza?
Mwana babu kubwa, nashukuru Mungu.
Nataka tuzungumze kuhusiana na ufundi kwenye kutengeneza track za hip hop, za rap. Ufundi kwenye kutengeneza track za rap. Wewe unazingatia vitu gani kwamba umdundo huu nikiupeleka huu lazima wanangu wakubali tu?
Okay. Kitu cha msingi ambacho kinakuwepo, unajua siku zote mabiti unatakiwa uanze wewe mwenyewe kukifeel kitu. Yaani kabla mtu kuchana, unaweza ukaupiga mabiti mengi sana, lakini unaweza kujikuta mtu apati hata mmoja. Kuna wakati unaweza kupiga biti 10, lakini mimi mwenyewe tu nikiwa nazisikiliza kwanza naona hapa hamna kitu, aga nafuta, narudia tena upya. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kwanza kabisa ni wewe mwenyewe kuwa shabiki wa kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi ninachokuwa nakizingatia napowasha mashine yangu kwamba leo na lazima ile siku niitengeneze iwe vizuri, kwa sababu utengenezaji unaendana na akili kutulia. Sababu ukiwa akili ndio hivyo, mafamilia sijui nini nini, kupata biti sometimes unaweza ukabahatisha ukalipata, lakini mara nyingi nakataaga kabisa. Kwa hiyo utulivu. Cha pili ni kwamba mimi mwenyewe niwe shabiki wa kile kitu. Mimi napenda sana boom baps. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa natengeneza beats naanza mimi mwenyewe kuchana, kwa sababu na uwezo kidogo wa kuchana. Kwa hiyo naangalia, je, ili beat mimi mwenyewe vipi nakaa kabla watu wengine kukaa. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vikuu. Vingine sasa pale ni ufundi wa namna boom baps nataka vitu gani. Kama utaongeza, bora uongeze kuliko kupunguza katika zile principles za formation. Ukiongeza inakuwa ni babu kubwa, unaweza ukapata kitu kizuri. Lakini kama hujui boom baps inatengenezwa vipi, utachukua percussion za sijui za namna gani ukazileta huku ukafanya vile, unajikuta unapata makorokoro ambayo yanakosa kile test. Ndio maana utamsikia Duke, unajua huyu Duke ana deal na principles za boom baps, unaisikia boom baps pale. Ndio maana mtu anapagawa. Hiyo ilikuwa inanisumbuaga zamani kwamba inakuwaje Duke yule, yani mabiti yake labda wakina Niki wanayapenda au watu fulani, kwa nini sio mimi? Kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba aliwekeza muda mwingi kuielewa boom baps ni kitu gani. Kwa hiyo kutengeneza ni rahisi tu.
Nice.
Ya, kwa kama ukijui huwezi ukatengeneza. Utatumia muda mwingi, utachanganya changanya tu makorokoro afu utaharibu.
Hivi mbali na Black Ninja nitajie producers wengine watano ambao unajua kabisa hawa mimi nawakubali hawa.
Wengi sana. Yaani mimi unajua nakaa hata na wale watu wa Afrobeat sijui nini nini. Wote ni wanangu.
Check Bob.
Mfano huwezi amini nikupe kitu hiki, kuna dogo anaitwa Sound Boy. Yule ni mwanafunzi wangu mimi ambaye yuko kwa Rayvanny. Watu wengi hawajui.
Oh, mwanafunzi wa Tukuza anapiga yale mangoma?
Anapiga, ni mtu ambaye nimemfundisha mimi katika mabeats na vitu vingine. Sound Boy, madogo wako wengi wanaofanya vizuri ambao wapo kule. Na mimi mara nyingi studio zote ninazokaa nakaga na wale mabitozi yani. Kwa hiyo kuna vitu unavipata vizuri zaidi. Labda huenda ndio kitu ambacho kinakuwa tofauti na watu wengine. Mimi niligundua kitu kimoja kwamba sisi watu wa hardcore hatuwekezi muda mwingi sana katika kupata clear sound mixing zile tu, mara nyingi tunapendaga kurahisisha. Kwa hiyo ukikaa na mtu kama DJ Crush ni producer wa Belle 9 anapiga mangoma, ukakaa na labda na Gachi B, mimi mwanangu pia. Oh, Gachi B pia mwana, nakaa na Devi Makodi. Au sio, unapita kule Makodi inakuwa yeye. Kwa hiyo anakupa vitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi nakaa na watu wale kuliko hawa maproducer wengine wa kina kaka mkubwa pala na wakubali, lakini wale machizi wale ni noma sana kwenye kesi ya kutuliza muziki ukasikika vizuri.
Hawa producer machek bobu hawa.
Mimi nakaa nao sana kwa sababu najifunza vitu vingi. Kwa hiyo ule utulivu, usikivu na urudisha huku. Ndio maana sometimes nilikuwa na muziki mbaya sana awali, lakini ukisikiza mixing zinavyozidi kwenda unakuta muziki unakuwa tofauti. Beats zinakuwa ni korofi lakini imetulia. Au sio? Kwa hiyo tukija kwenye boom baps na producer na wakubali kaka mkubwa Duke kwa sababu ni mwalimu wangu pia.
Kwanza. Ndio.
Kibabu wa Botini.
Kibabu wa Botini, Kibabu huyu.
Yule ni mwalimu wangu pia. Watatu wa Lingo Beats, kuna Sijamoka Oscar.
Sijamoka Tony.
Familia yangu kuna Tumweke na Man DVD yuko active sana kwa sasa, anafanya vizuri.
Wa mwisho.
Kwa hiyo amani kwake.
Nice. Bana, tunajua kuchana sana. Time nayo inaenda.
Oh.
Unajua mwanangu nimemuiba tu hapa. Mwanangu usimuona gang yote ile imetembea. Tutatafuta time tuongee vizuri.
Bwana, amani sana.
Nataka tukae tufumue midundo tuipige. Yaani unajua ili mtu awe anajua hizo percussion za kupata boom bap kali, unajua Kwa sababu kuna hizo pia.
Haina neno, haina Haina neno.
Hii ni dunia ambayo inabidi tuipromote sana sasa hivi. Big up sana kwa wanangu wote ambao wanaifuatilia. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, for the love of the culture. My brother, asante sana.
Oi, amani.
Pamoja, pamoja.
Bwana, hiki hapa.
Kabla sijasahau.